Kwa hivyo nataka tujifundishe habari kiasi hapo. Nataka tujifundishe kuhusu macho yako ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Macho ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Kuna macho ambayo yanaona hivi, wanadamu wa leo wakayatafsiri kama macho ya nini?
Macho ya kimwili, ya nyama.
Macho ya nyama, ya omena. Bwana Yesu asifiwe. Macho yale ambayo unayaona yanaona saa hii. Bwana Yesu asifiwe. Ama yanaangalia saa hii. Wanadamu wachokozi wakayaita macho ya omena. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna macho pia ambayo ni ya kuona kule rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Katika kanisa hili tumekuwa tukijifundisha na mara kwa mara nikawa naongea habari hizi kwamba kila tulionalo likiendelea hapa duniani kwa macho haya huwa limeanzia katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana hata katika uumbaji ukiangalia hivi habari za kitabu cha Mwanzo zinaongelea habari za uumbaji ambao uko katika mazingira tata. Bwana Yesu asifiwe. Mazingira tata kwa sababu gani? Biblia inasema kwamba hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Bwana Yesu asifiwe. Alafu ukienda kule mbele alipoumba mwanadamu anaongea kuhusu alimuumba mwanadamu kwa mfano wake. Jiangalie wewe, kuna mfano gani? Bwana Yesu asifiwe. Sasa aliumba mwanadamu, wewe ambaye uko leo unafanana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukirudi pale sasa, kwa kuwa aliumba mbingu na nchi, alafu anasema ilikuwa ukiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwa hakuna kitu, ilikuwa formless. Bwana Yesu asifiwe. Niliposoma hayo maandiko nikaanza kutafakari, basi na huyu Mungu ambaye anafanana na mimi alikuwa amekanyaga wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuwa amesimama wapi ndio aifanye hiyo kazi? Amen. Nilipokuwa katika kutafakari hayo, ndipo nikajua kwamba wakati huo Mungu hakuwa ameuvaa mwili wa mwanadamu kama mimi, lakini alikuwa na roho itendayo kazi ndani yangu mimi, ndio maana ninaitwa wa kufanana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kile kinachofanana na Mungu ndani yangu ni roho yangu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu yeye anaweza akaamua kuvaa umbo la fanana na mimi hivi ama umbo lingine, ili akaja kuongeleshana ama kukaa pamoja na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Navyo ndivyo alivyotenda hata wakati wa Yesu Kristo alipomtuma hapa duniani. Aliposema kwamba nahitaji kuokoa wanadamu, akaangalia Yesu katika mkao huu sote tunakaa katika hali ya roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Isiyoweza kugusika. Bwana Yesu asifiwe. Isiyoweza kuonekana, lakini ina uwezo, ina nguvu za kutenda kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So alikuwa katika roho na akaumba ulimwengu vile unavyouona leo, alafu akamuumba mwanadamu akafanana na yeye, kwa sababu alichukua ile roho yake akaingiza katika mwili aliyokuwa ameuumba kutokana na udongo, ndio mwanadamu akafanana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kinachokufanya ufanane na Mungu ni hiyo roho yako ambayo inakaa hapo ndani, na hiyo roho yako ambayo inakaa hapo ndani, hata leo hivi ukifa tutakuzika mchangani, lakini hiyo roho hatuwezi kuizika. Sema amen.
Amen.
Hatuwezi. Na ndio maana mara nyingi tunapoongelea habari hizi tunaongelea hata katika vita vyetu sisi na mwovu Ibilisi, kwamba tutapigana na atateta na huu mwili, lakini ile roho yetu hawezi kuiua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaweza akateta nasi akatushinda katika mwili na akauua huu mwili, maanake alipewa nguvu za kufanya hivyo, lakini hawezi kuua roho. Amen. Sasa hiyo roho ambayo Ibilisi hawezi kuiua, hiyo roho ambayo inafanana na Mungu, pia hiyo roho ina uwezo wa kuona. Amen. Hiyo roho sasa kama ina uwezo wa kuona, basi tutafakari jinsi vile sasa kuanzia hapa Katika mfano wa macho yetu ya mwilini, ndio tupate picha ya vile roho nayo inaweza ikaona, inaona vipi, ama inaweza kuzuiliwa kuona. Bwana Yesu asifiwe. Tujue leo. Bwana Yesu asifiwe. Kama macho yetu ya mwilini huenda ikafika mahali ikawa haiwezi kuona tena, macho ya rohoni pia vile vile. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama macho yetu ya mwilini inaweza kutiwa giza, inaweza pia macho ya rohoni ikafika mahali kwa giza. Bwana Yesu asifiwe. Kile kinachofanya macho ione ni nini katika ulimwengu wa kibinadamu? Wasomi wako wangenijibu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukisoma katika uumbaji wa Mungu, anasema baada tu alipotenganisha mbingu na nchi, akaangalia akasema kwamba na kuwe nuru. Bwana Yesu asifiwe. Na ikawa nuru. Kwa hivyo kila kitu kikaonekana bayana. Bwana Yesu asifiwe. Ikaonekana kwamba ile ni nchi kavu, na hii ni bahari, na hii ni mbingu, na hii ni ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Vikatenganishwa vikaonekana kwa sababu kulikuwa kumekuja nuru. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pasipo hiyo nuru kuwa imekuja, bado vitu vilikuwa haviwezi kuonekana. Lakini katika roho vilikuwa vinaonekana, maana Mungu alikuwa ana picha yote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini vilikuwa haviwezi kuwekeka bayana, maanake nuru haijakuja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndipo neno la Mungu katika kitabu hicho hicho cha Mwanzo linatuongelesha, linatuambia kwamba wakati huo wa mwanzo wa uumbaji wa ulimwengu, roho ilikuwa inaelea juu ya nini? Ya maji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaongea kuhusu macho ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii macho ambayo katika hali ya nuru inaweza ikakutambulisha hiki ni kitu gani na huyu ni mtu nani ama hili ni jambo gani, inakuwezesha kuweza kutembea katika njia wala usijikwae ama usiweze kukosa njia. Hiyo macho ambayo unayatumia katika roho kuna mfano huo pia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana katika safari ya hapa ulimwenguni kuishi kwako vinafanana pia na katika safari ya rohoni, kwamba hivi leo tunaweza kusema kwamba hapa duniani si kwetu, sisi ni wasafiri, tunaenda mbinguni kwa Baba. Bwana Yesu asifiwe. Na tunajua kwamba hata tujapolala hapa duniani bado tutaishi tena, na pale maisha tutakayoyaishi ni mazuri zaidi zaidi ya hivi leo. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa sababu hiyo tunapaswa kuyatunza hayo macho. Kitabu cha Luka inasema kwamba kama jicho litatiwa giza, mtu hawezi kuona. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hili jicho kama linaweza likatiwa giza, basi itakuwa sababu ya mtu asiweze kuona. Amen.
Amen.
Na huo ndio ukweli mtupu. Amen.
Amen.
Nikawa ninaangalia ni vitu gani ambavyo vinaweza vikasababisha macho. Sasa general, macho general haya ya mwili, alafu tutaingia katika roho. Ni kitu gani kinaweza kikazuilia macho yako kuona? Kitu cha kwanza, giza likiwapo macho yako hayawezi kuona. Ni ukweli ama ni uongo? Bwana Yesu asifiwe. Tunapokaa katika giza hatuwezi kupambanua kwamba hiki ni kitu gani ama hiki ni kitu gani. Leo hii nikakuchukua nikakupeleka katika nyumba ambayo hujaizoea, unaweza ukaenda pale ukagusa, ukaona kitu cha mbao ukakigusa, ukakipapasa, mwisho ukakosa kutambua hiki ni kitu gani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nuru tu itakaposhuka pale utajua kwamba hii ni sanduku inafanana na ya kuwekea nguo ama ni jeneza. Nimetaja ile mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati kumewekwa kitu ambacho haukifahamu na kuna giza, hauwezi kukitambua hicho kitu wala hautakuwa na shida na shaka nacho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Saa hii ni speaker tu hapa, lakini kukaingia giza alafu kuingie mgeni hapa aingie, Akija akipapasa papasa anaweza kusema kwamba nimekutana na friji kubwa hapo ndani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Manake atapima huo urefu wa hicho chombo ambacho amekigusa, kinakaa kama friji hivi. Hajui ni kanisani, friji hazipatikani, ni maspika ndio yanapatikana huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So giza ni kitu mojawapo ambacho kinaweza kikasababisha macho yasiweze kuona. Amen.
Amen.
Kitu kingine ambacho kinaweza kuzuilia macho yako yasiweze kuona ni usingizi. Mwambie jirani yako usingizi.
Usingizi.
Ukianza kusinzia hapa hutamuona hata yule pastor. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ama wakati umesinzia, umelala, huwa unaona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati usingizi umekujaa, Morris, ukijaa kabisa hapo ndani, macho inalemaa, inakosa nguvu za kuona, inashindwa mpaka kuangalia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tunamuona Morris ndio yule pale, anaweza kuwa kama wale ambao wanalala ni macho ya sungura ama ni ya nini? Ni ya sungura. Analala lakini macho imekodoka hivi, ila haoni kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Manake usingizi umembeba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So usingizi inaweza kuwa sababu ya mojawapo ya kusababisha macho yako yasiweze kuona. Amen.
Amen.
Na haitatofautiana na mtu ambaye anakaa gizani, kwa sababu wewe na yule akae gizani nyote ni sawa, hamwezi kutambua ni kitu gani kinaendelea katika haya mazingira yangu. Amen.
Amen.
Sababu nyingine ambayo inaweza ikasababisha macho yako yakakosa nguvu za kuona, hizo ni sababu tatu tu nilikuwa nataka kuzitaja. Dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dhambi inaweza ikasababisha mtu akakosa kuona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sorry. Nimesema tatu, ni nne. Dhambi. Dhambi ya mtu inaleta giza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Isaya anasema kwamba nimetumwa kuwatangazia kwa kina nani? Wanaokaa gizani waione nuru. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna ulimwengu, kuna nchi katika ulimwengu huu ilikuwa inakaa giza 24 hours. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilipolisoma hili neno nikaanza kuliangalia. Huyu ametumwa kwa ajili ya watu ambao wanakaa gizani. Ni Kuwait, ni Warabuni, ni kule Misri. Bwana Yesu asifiwe. Ama ni Nairobi, kule ambako watu wanakaa gizani kila siku, kila usiku. Hakuwaki jua, hakuna mwezi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii ilikuwa inamaanisha kwamba ametumwa kwa watu wakaao katika dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Ambao macho yao hayawezi kuona, yani yamepofushwa, hayawezi kutambua lolote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dhambi ikawa inafanya wanakaa kama watu wakaao gizani. Kizuizi cha nne ambacho kinasababisha macho yasiweze kuona ni upofu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Upofu. Tunajua watu vipofu, tumewaona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niuliza mimi naweza kusema kuna watu ambao ni vipofu nusu na kuna wengine ni vipofu kamili kamili, yaani haoni hata ukimfanyia hivi, hakuna kitu anaona, haoni hata mwangaza, lakini macho yanaangalia hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu ni kipofu, haoni.
Akikaa mahali ako hapo mpaka asaidiwe kuondoka asonge mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wengine katika upofu huo ni kwamba macho yao hayapo kabisa, yaling'olewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Samsoni alifikia hapo, alipong'olewa yale macho akawa nini? Kipofu. Bwana Yesu asifiwe. Na akafanya kushikwa mkono wakati watu wanataka wachezewe wafurahie, anasema basi mimi niko nazo nguvu nyingi bado, ninaweza nikadance, ninaweza nikawafanyia michezo sarakasi zote, lakini nisaidieni tu nifike pale mbele ya watu, manake sijui ni wapi. Bwana Yesu asifiwe. Angechukuliwa akapelekwa jangwani, alafu akaekewa keyboard huko inatoa sauti za, angesema hao ni watu, na yeye akaanza vituko, kumbe anacheza mahali hakuna mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu macho yalikuwa yameng'olewa. Hiyo ni upofu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hivyo tulivyovitaja ni baadhi ya vizuizi ambavyo vinaweza vikasababisha mtu asione. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nimetangulia kusema kwamba mada yetu ya leo ni upofu wa rohoni ama macho ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe.